Kila siku nakwambia chao chake sio SOS.
Sio SOS nani?
OCS.
Bora kuna S na OS. Na nitakuwa nyumba ya kukumbusha wewe. Alitimia chuo cha Pwani au Kenya?
Twendeni bana, huyo mke wa Habibu ananitia maneno. Leo nataka tukifika, uniachie mimi hapa. Nawaambia nitamrarua rarua.
Sasa wewe ndo kurudiwa au wewe ndo utakwenda na ng'ombe?
Hapo sasa huyu ataka twende tukawa mashahidi wa magazeti akachapishe marehemu Sineno auawa kwa kofi moja tuna nani Kifo wacha vishindo vya Nino inayotangazwa na inayotokea ni Katerina
Basi huyo mke wa Habibu ajiita Nasesi ni ajikaze kike apate majumba apindike. Manake akinigusia mwanangu Sinene, hey, atanitambua.
ama akuitwangua.
Wajua nasikia harufu ya kifo cha mtu. Mateso tunayopitia na Habibu, huyajui wewe. Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Ala, twende Sineno, tena na babako na masimulizi yake. Twende, atanitambua huyo Nasesi, ama kama nina wajui. Twende, twende.
Hawataka kuchongea mimi eti uchungu wa mwana ujua mzazi, kwani mimi ni mkunga?
Kwani nimesema uongo? Nimedanganya mimi? Mababa mnavyohukumu. Mwajua kubeba mimba miezi 1, 2, 3, 9.
Peke
Mwajua matapishi na uchungu usiokwisha. Mumebeba mimba miezi 9 nyinyi.
sasa miezi 9 pekee nikibeba mimba ndio niwasemeshe.
Ah.
Sisi wanaume twaibeba miaka mingapi mtoto wa? Nyumba hii kila mtu ni jeuri, hata uliandikwa kazi ya kata kucha kuku pia wanajisikia sukari.
Mimi kaka Habib sio mwanangu, lakini nasikia matumbo yananiwaka moto kwa jeuri za watu wa nyumba hii. Je, wafikiri mama yosikiaje?
Hebu usizidi kunikasirisha wewe.
Sawa.
Hebu tuelewaneni jamani, kelele hizi tuko kwa watu jamani, tusipige kelele, nitubisheni kwa fujo watafungua. Oi!
Wewe, tunabisha karibu kupasuka makaka ya mdomo, lakini utujibu.
Wewe Bonzo, siulizwa huwezi jibu swali rahisi kama hilo.
Sasa utatujibu au utazidi kutuchungulia macho kama fundi wa saa ambaye Habibu yuko wapi?
Habibu yuko wapi?
Jamani, huyu ni Wenje, kijana mgeni wa kazi, lakini hali yake si ya kawaida. Wenje, nenda kule dukani ulikotumwa, walete mbwa chakula chao, wanasikia njaa.
Kumbe tungeukuza vinanda vyetu bure na mziki ufike kwa mlengo.
Poleni, maskini kijana huyu hasikii wala hasemi, ni bubu.
Basi wewe unayesikia, eh? Tusikize na usikize vizuri sana. Habibu yuko wapi? Mbona lakini kunitesa hivi wewe mtoto wa kike? Mbona kulipia hata muda wa kuonana na mwanangu? Yaani ilikuwa nije kuzaa mwanangu, alafu wewe maluuni uje kunitesa hivi?
Baba na mama,
Usituite.
Pia mimi usiniite.
mimi najaribu sana kusema naye Habibu, lakini hanisikizi.
Hata sisi tunaona jinsi unavyojaribu, eh? Malkia, mtetezi wa haki, alikuwa akisema naye Habibu, lakini punde tu alipomwoa yeye na punde tu alipoanza kusema naye akakata mawasiliano.
Tena akihuzunika huyu mwanalana, mtasema kahuzunika kweli. Kumbe huyu ukikutana naye hata hujakutana na shetani, umekutana na Lucifer mwenyewe.
Mimi simpendi, ninaweza mrarua na mikono yangu mwenyewe.
Namchukia huyu. Ukimkuta mlango wa peponi, mimi naingia kuzimu.
Sasa mwambembelezea nini? Wewe nyau, kakangu aliyeteka akili yuko wapi? Lakini yuko wapi? Sinasema na wewe, nasema na wewe.
Yaani ametuondoka.
Ndio betri.
Wao haja yao ni kukuona na kupata msaada wako. Kwa nini wanaweka katika hali ngumu?
Nagresi, shut up!
I can't shut up. I can't get abused over nothing. I hate this kind of life. Why can't you help your people? Why?
Huyu mtoto laki ni hodari wa kuigiza. Amekuja hapa akajisemesha kizungu chake cha TTU, mara huyo akatahayari akaenda ndani.
Lakini aliyemkosea Habibu msichana yule ni nani?
Marehemu babake alikuwa mtu mkarimu sana, lakini moto uzajibu. Nani angejua kwamba angekufa na kutuachia zazara na mitimba kama hivi?
Nyoo, ulisikia na dressing ukadhani wajapatana na binti wa Kihindi, kumbe wajapatana na Black Indian, sura mbaya na nyeusi kama ukuta wa jiko.
Mimi nashangaa mwamsifu tu tangu tuje hapa. Kwani hamungui mioyo yenu? Mimi nasikia nateketea, lakini si niliwaambia tukifika huku muniachie mimi yule mwanamke. Haya, ngoja niongee sasa hivi. Unajua mmenizoea mimi.
Hiyo club sasa. Hiyo club. Alafu kuna mahali kwa simu pia. Kuna mahali ya simu pia. Ti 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 ti.
Habibu hakutaka kusema na nyinyi, hakutaka kuwazungumzia. Kisa na maana sikitambui.
Mungu akuweke uje uzae na wewe, alafu mkaza mwanao akutese kama unavyotutesa sisi.
Amina. Asante Najati. Pongezi. Uwanja ni wako. Endelea, utafanikiwa. Jidu utajidu. Baba na mama, twendeni maskini wa Mungu. Hata nauli hatuna, lakini tutafika. Na Gracie, hizi nyuso unazoziona na huzuni, siku moja utakuja kuziona na furaha, na ndio utakuwa mwisho wako wewe. Baba na mama, twendeni jamani, hapa mlipanda pantosha, sasa mnavuna pankwisha. Twendeni jamani, pole pole. Nakuru na Mombasa si mbali, tukitembea mdogo mdogo, sio Kimau, tuingie Bonje, tushafika.
Bonje. Sio Kimau Bonje.
Habibu, yule asiye na mzazi hutamani hata mbwa awe mzazi wake. Hivi leo unawatesa wazazi wako kiumbwa kinguruwe. Mtoto hana daraja kwa mzazi wake, hata mzazi akawa duni kiasi gani, ile zabuni ya heshima na utu bora kwa wazazi wako umeupiga mnada wa bezo na dharau, umekuwa mti wa mlagamia. Walizunguka shina la radhi na kulisongoa. Wazazi wako wamekuwa kama chelea dhaifu, ilhali wewe una cheo serikalini, cheo cha ujenzi wa nyumba ya hadhi na heshima. Umeupiga kwa kwaju ya chuki na masimango. Utakuwa mgeni wa nani, Habibu? Ewe Mungu, saidia Habibu.
Wa pombe haramu. Tutachakura kila mangwe na mitaa ya mabanda yote itafanyiwa msako. Sitaki kusikia kuna mzazi yoyote au mnywaji amekosa kufika kituoni. Ni lazima tuangamize hii pombe haramu. Tumeelewana? Ndio sawa, ndio pia Zabibu. Gari sitaki kusikia limeisha mafuta kabla ya operesheni hii kuisha. Niko nani? Askari? Ndio pale. Askari? Ndio pale. You're dismissed.
Kati ya pombe na wanawake, mimi nimeoa pombe, maana pombe haiwezi nisaliti, no. Pombe haiwezi nishinda, lakini wanawake hata wakawa kaunti mbili tofauti, wanaweza ungana wakanifanya impeachment. Acha niende basi.
Wewe mzee, wewe umelipa hiyo pombe?
Hii pombe silipi, nimesema silipi, nimekunywa chang'aa si pombe.
Hiyo pombe utalipa. Hiyo pombe utalipa. Wewe umezoea kunywa kisha unajifanya kulewa, alafu unakosa kulipa. Leo utalipa. Utalipa hiyo pombe.
Nimesema hii pombe silipi. Wewe ni mume bwege, wewe ni mume bwege, kazi ni kuwekwekwa na wanawake.
Wewe mzee, tusikosiane heshima wewe. Wewe mzee,
Wewe ni bwege na mwanao pia ni bwege, the bwege family.
Sasa vipi jamaa?
achana na mzee mpuzi kido.
Amekuitaje vile?
Achana na mbozo kido.
Amekuita bwege. Eti sisi bwege family. Acha nimuonyeshe nani bwege. Uzuchu.
Kido, achana na mzee.
Uzuchu tu.
Ah, umemwita nani mzee Tundu Lissu?
Ukabu. Uzuchu tu.
Sasa kama Yesu tuwe nani?
Mimi Pididi.
Mimi nani?
Simba la Masimba Dangote. Aka Ebana Ebonga.
Sitaki. Mama Karibu. Mama Karibu. Sikiza na mzee Tundu Lissu.
Mzee Tundu Lissu, umeibiwa.
Ah? Sidhani mwanao amenikumbatia kumbatia tu, lakini nikijipekesheni sikuwa na hata ndururu.
Wewe umeibiwa saa ngapi? Na ilhali kule makongweni ukunywa pombe ya kutosha.
Lakini mama, siku hizi Kido amekuwa mbaya.
Wewe rudi ndani ukaoshe koko. Mwangalie. Mrefu kama barabara ya Nakuru kwenda Baringo. Na wewe shika lako. Kila amekuwa mwizi. Haya, tangaza basi, tangaza.
Wote. Wote. Puzi wewe, shesa, jinga sana. Unafikiria unaweza kunitisha mimi? Hamunitishi, hamunibabaishi. Maisha nayaishi mimi hamyakubali kabisa. Wewe mzee, ingia kwa gari. Mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwa na ndoto ya kupanda gari ya polisi. Ingia kwa gari. Ah, fanya, fanya, fanya. Mama Katibu, Mama Katibu. Mama Katibu. Wewe. Mama Katibu, Mama Katibu. Tukae ndani.
Yaani Habibu kama umeamua kucheza kama namna hii.
Si nilikupa maagizo uache kuuza pombe haramu ila hukunisikia.
Sasa nauza pombe haramu mimi. Mwambie nini mtu wenyewe?
Nilio mzee mjinga mshenzi.
Hiyo club hiyo. Kido Max.
Na next time nikija nitakusumbua wewe.
Mimi. Sawa.
No.
Mamangu, Mungu asiokufa, lakini ikiwa twaenda wazima tu huko kwa kaka Habibu, bibi lake la kike Najrasin kutufukuza na kutupa maneno ya kutukefyakefya. Haya, leo twaenda wagonjwa, si tutakwenda kusulubwa, tusukwesukwe na maneno ya Najrasin.
Jamani, nipelekeni kwa mwanangu nipate pesa ya kwenda hospitali. Naumwa.
Pole mamangu, kwenda tutakwenda kweli huko kwa kaka Habibu, lakini ikiwa ni kupata pesa za hospitali, hayo ni majaliwa ya Mungu mamangu. Kupata pesa labda iwe Najrasin ameama ile nyumba.
Twendeni, twendeni jamani, maneno kausha damu. Hivi tutafika saa ngapi?
Kama ni damu kukauka, yangu ilishakauka kitambo sana. Moyo wangu usita kusukuma hata ile damu kidogo iliyosalia, nikifikiria kuhusu mwanamke yule, mateso ninayopitia, dhiki iliyonikabili, sina wala baa la furaha katika dunia hii. Habibu, Habibu, machozi hunitoka kila ninapofikiria mwanangu na jinsi alivyosokwa na husuna za mwanamke yule. Twendeni jamani, nisije nikafia humu njiani.
Basi mamangu, usilie sana basi.
Niwache nilie.
Madaktari wanasema ukilia sana utapoteza appetite.
Apite apite na wapi? Apite na wapi? Hebu twendeni. Kila tukija huku na kubisha, kuja watu wa kila aina. Leo tutafungua lango tuingie ndani, ajaye na aje. Ingieni, kanyageni haya masulia, ingieni. Pandeni kwenye makochi na mshuke. Leo watajua kama hapa hatuna haki au hisa nao. Vile vile watajua kama wao ni askari, basi mimi ni mwanajeshi.
Mzee, wewe ni jeshi la kitengo gani?
Ah, maneno mengine ni ya kufanikisha mazungumzo baba.
Mzee, wewe ni jeshi la kitengo gani?
Salvation Army.
Salvation Army.
Wacha ni wazazi wangu.
Hebu najua mimi.
Leo hatuna nguvu za kupigana na udhalimu wako. Leo mamangu ni mgonjwa.
Pole mama.
Wala kuvaa vizuri, maana sio haki yangu mimi, ni haki yako wewe. Sitaki kula mapochopocho hayo, kula wewe na watu wako wenye matumbo ya kuzuia, maanake matumbo yetu sisi yavuja.
Dada, dada, dada. Dada, mimi sijashiba.
Pia mimi sijashiba. Nendeni kule jikoni mkapakue mweusi.
Ah, kuleni nyinyi na Jesse. Munone, muande mpaka mpasuke. Ah, hey.
Yaani hata kusema sawa au la pia hakuweza. Twendeni jamani, mitishamba hiyo.
Shamba hii.
Mama, kama mama anaumwa, basi chukueni kidogo hizi za fedha, japo ni kidogo, lakini mimi na imani zitawasaidia.
Maadamu pesa nyingi wao wachukua wewe, hata hizi kidogo chukua.
Mama.
Kula wewe uliyejaliwa kula vya nazi, manake sisi hata vya Stanley hatuli. Twala michemsho.
Boil.
Kula ufanye mafuta mpaka ushinde kuzaa. Kizazi kifanye mafuta kama toto la nguruwe.
Lakini nguruwe anakaanga.
Ajabu! Kumbe ndio maana huzai.
Ate nguruwe mtamu.
Kazi ni kula na kujaza choo cha nyumba ya kakangu tu.
Hata sasa ngapi huyu? Na vyakula anavyokula ni vya maboksi. Ale handbag na siwe je.
Basi nayo siitwi handbag na siwe jezi.
Aitwaje?
Huyu kizungu chake utadhani alienda shule ya mwalimu, na mwalimu wa Kiingereza alipokataa kuja kufunza akafunzwa Kiingereza na mwalimu wa dini. Basi sio handbag na siwe tena.
Na roho ya mwitu. Na mimi vile vile sipangwi usije mazishini mwangu hata ukasikia nimekufa. Ka huku kujinafasi na ukajidanganya ukaja, ukajidanganya ukaja, walaki bilahi wa taufiki na kufuka mimi mzigo yote.
Mimi na binti yangu njoo. Njoo na Jesi. Maana nitakuwa nakusubiri kwa hamu. Lusu wewe.
Mama, tafadhali. Ewe Mwenyezi Mungu, sijui nifanye nini ili nipendeze kwa macho ya wakwe zangu hawa. Sijui nifanye nini ili wajue kuwa hakuna hata sekunde moja iliyopita
Waleta karibu. Wakija wengi mnarudisha chini.
bila mimi kuwatetea haki zao kwa mwanao Habibu. Kila nifanyalo kwao ni chuki na kadhia. Ewe Mwenyezi Mungu, wahurumie wazazi hawa, wape furaha na wao waujue uwezo wako.
Darling! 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 I'm home, darling. Darling.
Stop darling, darling. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe unyama huu ulitoa wapi?
Lakini mke wangu.
Toka sasa sio mke wako tena. Huwezi kuwa na roho aina mbaya kama hii. Watu wako unawatesa hivi. Mimi ukapatwa nafasi utatesa vipi?
Shut up or I shoot you.
Oh, go on, shoot me, shoot me. Kwani na raha gani kuwa hai mimi? Huwezi. Niue, niue. Sitachoka kuwalilia wazazi wako kwa sababu huna sababu ya kutowahurumia. Hivi wewe ni mtoto aina gani? Hata hayawani cha kwako kuna wazazi. Sembuse wewe mtu na akili zako timamu. Eti unanifanya majinuni. Basi kwangu hutawahurumia.
Necklace, shut up!
I can't shut up. Huku hivi wewe.
Peke la tabasamu lako liliyeyusha ulinzi wa maringo yangu. Upweke uliokuwepo ukawa mfariji wangu, moyo wangu ukapiga kwa pumzi zako, ukawa mfalme wangu.
Sababu niliteka nikawa mfungwa wako, kawa kama mahoka mezama puani mwako, miseko ilinipeleka kawa mwabudu wako, sikukata rufaa kawa kifungoni mwako.
Nilikupa kwa hiari yote moyo upigo na maini, kitabu chako cha huba si shuruti ni saini, ikawa sina akiba vyako vitu laini.
Open check. Nendeni mkaandike kima chochote cha pesa mnachokitaka, kuanzia shilingi milioni 2 hadi 5. Hizi zitawatosha kuwajengea nyumba mbali na kaunti hii, na mtoe pia pesa za kuanza biashara ya maana, sio biashara ya uuzaji wa pombe haramu. I am now a county police boss. Siwezi kuwa mimi ndiye mkuu wa polisi na watu wangu muuzaji wa pombe haramu. Take the money and leave. Hutaki pesa? Siwaona? Hataki pesa.
Baba, ungechukua hizo pesa, manake kila siku mimi namlilia Habibu apate ufadhili. Leo ametoa hizo pesa, basi chukua.
Sihitaji pesa zake. Mimi sio mbwa wa kutupiwa pesa.
Wacha nitakuokotea.
Sihitaji chochote kutoka kwake. Mimi ni maskini jeuri. Siishi kwa ajili ya pesa, naishi kwa ajili ya imani aliyeniumba. Tangu awe na pesa, ingelikuwa tunategemea pesa zake kuishi, singelikuwa tumemalizika kitambo sisi.
Wewe niletee ile check. Ashika. Nenda kazini kwako. Wewe mtu, ikiwa hutaki pesa, hapa kwangu umekuja kufuata nini?
Nimekuja kukupa taarifa kuwa simu tulizokuwa tukikupigia ukizikata, tulikuwa tunakupa taarifa ya ugonjwa wa mamako. Mimi sihitaji pesa zako, lakini mamako alizihitaji. Na kama tu ulivyokuwa ukizikata hizo simu, ndivyo roho ya mamako ilivyokatika.
Mama! Mama amekufa!
Ni kweli mama amefariki?
Mamako hakufariki wala hakufa, umemuua. Jambo la kusikitisha, mtu mwenye mamilioni ya pesa, mamako alikosa hata nguo ya kuzikiwa. Tulimzika kama mnyama pori aliyepigwa risasi na maharamia.
Mama! Mbona kuondoka bila hata kwaheri mama?
Kwaheri ipi ya zaidi? Alikuja kukuaga hukumsikiza, alikuja kukuomba msaada hukumpa. Kwani pesa ni nini? Pesa hununua vitabu, hainunui elimu. Pesa hununua godoro, hainunui usingizi. Pesa hununua silaha, hainunui amani.
Basi baba, njoo ukae na mimi. Njoo ukae nasi, maana sina mzazi mwingine isipokuwa wewe baba.
Niache tu nirudi msituni nilikotoka. Nyani daima akae mjini, yupo msituni. Ndo maisha niliyoyazoea mimi. Hukujua kwamba asali ya fenesi, sukari ya fenesi, ladha ya fenesi, chimbuko lake ni juu. Kaa na kiburi chako, kaa na pesa zako, kaa na mali yako, lakini habari zilizopo ni hizi.
Lakini baba, kwani mama amezikwa wapi?
Amezikwa ama amepandwa? Hatukuwa na nguvu kazi ya kumchimbia kaburi, tulimchimbia shimo kama mbegu tukampanda. Pale alipozikwa, uende ukampata au upate ashafukuliwa na wanyamapori.
Ikiwa mamako mzazi waweza kumtelekeza mpaka ukamuua, mimi ni nini mbele zako? Mimi pia naondoka, narudi zangu kwetu. Sikutundwa mtini mimi. Mimi pia naondoka.
Baba! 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 Baba!
Hebu Mwakiabibu,
Baba!
Ndo akuhurumie. Siku zote hizi twamlilia Najisi, kumbe asili wako ni mwanao mwenyewe.
Nisamehe mama.
Habibu, sitaki maombi yako ya msamaha. Sitaki kejeli yako. Wewe ni mtoto ambaye hustahili kuitwa mtoto.
Shambilecho, huyo si mtoto, ni kokoto.
Siku zote baba Habibu tunamlilia Najisi. Kumbe ni wewe umeamua kutotuhudumia.
Hata kama kukikata kizazi ni makosa makubwa mbele ya Mungu. Habibu, sina msamaha wa kukupa. Hujui jinsi matumbo yangu yanavyowaka moto nikifikiria. Mtoto niliyemlea kwa shida, nikitarajia kuwa yeye ndiye atakayekuwa msaada. Hivi leo anatuhangaisha, anatufurusha, anatupa dhiki zisizokwisha. Ni masharti gani ulionipa huku ukinikemea kuwa wewe ni askari niachane na huyu mtu? Huyu babako wa kambo amekuwa huyu mtu.
Nisamehe mama.
Kuna hapo sasa.
Baba na mama,
Bado
msinilaumu, maana roho yangu ngumu na ukatili wangu ni kwa sababu ya kazi hii ninayoifanya.
Kwa hivyo unanilaumu mimi kwa kuombea kazi?
Ndio.
Si neno unamsikia kakako?
Abadan, uongo mtupu. Babangu mimi alikuwa askari polisi, tena askari wa cheo cha juu. Ndio maana akampa Habibu kazi hii. Lakini kwake nilipata mzazi, baba na mlezi.
mshosho kweli. Mshosho kweli.
Kwa takriban miaka 10 iliyopita, licha ya kuwa mamangu alikuwa akiugua, licha ya kazi ngumu ya babangu, babangu alikuwa na wakati na sisi, alikuwa na muda na sisi. Hakuwa katili jinsi Habibu alivyo.
Si neno, twende zetu. Habibu, sikutaki leo wala kesho. Baki na maisha yako, tutabaki na maisha yetu. Si neno tu.
Mama, jamani, Makiabibu, mtoto akinyelia paja halikati huoshwa.
Mimi na ukata mguu mzima ndio iwe funzo kwa watoto wenye tabia kama hii yako. Sinono, twende.
Mama,
Mamake, hasira sio na makadirio, huyu bado ni mwanao.
Baba na mama, mimi nawaachia Habibu, narudi zangu kwetu, na maadamu ukweli umeujua, wakati huu ni wakati wangu mwafaka wa kuondoka. Sikuwa na ubaya na yeyote, na siwezi endelea kukaa na mtu katili kama huyu, mtu anayetapakaza shida, chuki na masimango zisizokwisha kwa watu wake. Baba, mama, nyote, wifi, kwaheri. Dada zangu,